Tumetembea vya kutosha katika mradi huu wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Tunashukuru sana engineer, umetutembeza na tumeona kwa macho yetu, na hilo lilikuwa la muhimu sana kwa sababu tumepata exposure pia.
Asante sana.
Naomba kwa kumalizia utuambie kuhusiana na maji haya sasa ambayo tumeona ni kama ziwa limetengenezwa.
Ndio. Naam.
Mpaka sasa hivi yamefikia kina gani na wananchi wanaruhusiwa kuvua humo ndani kwenye bwawa hili au kuna shughuli gani za kibinadamu ambazo zinaendelea humo ndani? Lakini kingine nimeona kuna mamba wengi sana ambao wako maeneo haya. Vipi kuhusiana na wafanyakazi? Mamba na wafanyakazi, najua hiyo inaweza kuwa ni tatizo. Unaweza kuwatumia kama kitoweo, kwa kuta wafanyakazi wa TANESCO wageuzwa kitoweo na mamba.
Sawa sawa. Asante sana Baba Levo.
Yeah.
Hapo mnapoliona hili nalo ni ndo bwawa letu sasa, bwawa la Julius Nyerere.
Yeah.
Unavyoona jinsi linavyoonekana ni kama ziwa, na ni kweli kabisa ukiangalia viwango vya ukubwa wa maziwa, na hili ni mojawapo la ziwa tunaweza tukaliita.
Yeah. Yeah.
Tunamshukuru pia Mama Samia ameweka historia katika ramani ya dunia.
Yeah.
Ukichukua ziwa Natron, unavyoliona ile ziwa Natron lenyewe ni dogo kuliko hili ziwa la kuliko hili bwawa la Mwalimu Julius Nyerere.
Ndizo Natron hiyo. Kwa hiyo ni kama ziwa ambalo limetengenezwa na Dr. Samia Suluhu.
Naam, yani hiyo tunaweza tukasema kwa kifupi, ukichukua atlas ya dunia, Mama Samia katengeneza ziwa naye katika nchi ya Tanzania.
Kaleta picha mpya kwenye dunia. That is very nice. Bwana, mimi nimefurahi.
Kwa sasa hivi maji tulionayo ni ya kutosha na ndio hayo tunatumia kuzalishia umeme, na sasa hivi na msimu wa masika nao umeshaanza, mvua zinaendelea kunyesha pia na maji yanaendelea kuja.
Yeah. Yeah. Yamefika asilimia ngapi sasa hivi?
Sasa hivi tupo kwenye level ya 174.
Na tulikuwa tunatakiwa tupate level gani total?
Level ya chini kabisa huwa ni 163. Kwa hiyo tumeshazidi, tuko juu sana.
Mko juu.
Na level ya juu kabisa ni level ya 184 kutoka wizara ya kama 10 hivi tuseme.
Kwa bado kama sita tu. Mtakuwa mmemaliza.
Ndio tumemaliza, yani ukubwa na ujazo wa bwawa hili kubeba maji.
Kuna muda lilijaa kabisa na mkalipunguza kidogo.
Na mwaka jana kweli mvua zile zilikuwa ni nyingi, na tunamshukuru Mungu kwa kweli, baada ya kumaliza tu mradi kujenga ili bwawa, hapo hapo pia na kwenyewe tukapata na maji ya kutosha. Kwa hiyo maji kwa kweli yalijaa vizuri na tukapunguza kidogo tu.
Yakaenea kuweza kuendesha mtambo. Na kuna sehemu ambayo kwa ajili ya kupunguzia ili isiunguze mitambo yetu.
Kuna mageti hapa hapo, mageti 7, endapo tukipata maji mengi kwa tunafungulia kidogo yale mageti ili kuyaruhusu yaendelee na njia yake ile ya siku zote.
Na safari ya asili, okay?
Umeulizia swala la mamba.
Yeah.
Ni kweli huu mto bana una mamba wengi sana, na mamba wa humu wanaishi hawana stress tuseme, kwa sababu hawasumbuli, wapo ndani ya hifadhi.
Kwa nini hawana stress? Ni ndani ya hifadhi ya Nyerere.
Ndani ya hifadhi ya Nyerere.
Kwa hiyo
Kwa hiyo hawana bughudha yoyote ile yani.
ukiua mamba ni kosa kisheria.
Ile ni nyara ya serikali. Hautakiwi kuigusa hata kufanya kwa lolote lile yani. Alafu pili, kuhusiana na usalama wa wafanyakazi, hakuna eneo ambalo mfanyakazi linamfanya aende kule mtoni.
Okay.
Kwa hiyo kwa maana usalama upo wa hali ya juu, wala hakuna changamoto za hapo.
Na mamba amedhibitiwa asipande juu.
Na mamba amezitoa asipande juu. Na mamba kwanza juu haji, kwa sababu huu mto una samaki wengi sana na chakula chao kimo humo ndani. Kwa hiyo na mawindo yao mengi wanafanya humo ndani ya mto.
Yeah. Okay, sasa mamba wamewezaje kuvuka sasa kutoka upande huu wa huku kwenda upande wa pili? Wamepita kwenye mashine, wamepitaje?
Hapana, wakati tunatengeneza hili bwawa, amini hili tuta hili unaloliona hili. Wale waliokuwa huku wamebaki kuwa huku huku na maisha yao, na wale waliokuwa chini nao wameendelea kuwa na maisha yao kule kule.
Kwa mmewatenganisha tayari.
Tumewatenganisha tayari yani.
Hakuna namna yoyote mamba anaweza kaingia kwenye mfumo wa kuingia kwenye mtambo.
Hapana, kwa sababu mtambo kule, ule mtambo unapokuwa unazunguka una kama yale mapropela yale, kama ya kwenye feni yale.
Machujio.
Kwa hiyo mamba hawezi kuingia mule. Akiingia, afu pili hawezi kufika, mamba huwa hawezi kuogelea kwenye kina kirefu.
Anakatwa katwa vibaya.
Ile sehemu ambako maji yanapita chini underground, chini ya andaki, mamba kule huwa hawasogei na hawezi kukaa kulingana na asili yao.
Mitambo ipo. Yeah, okay.
Kwa ndio maana hata hapo umeona mamba wanakaa tu pembeni pembeni.
Pembeni pembeni wakiota jua. Kwa kweli.
Kuhusu swala la uharibifu eti mamba sio wanakufa wanafanyaje, hapana. Hatuna hiyo kesi. Hiyo kesi haipo.
Jamani, bwawa la Mwalimu Nyerere pamoja na vitu vyote, lakini lina moja kati ya engineer ambaye anajua kulielezea vizuri kwa sababu analijua, unalijua vizuri ili bwawa, unaijua sana mradi, na tunashukuru sana.
Ndio.
Sisi kama waandishi wa habari tumeridhika. So mpaka sasa hivi tunasema hongereni sana nyie kama wazawa, mmesimamia mradi wetu, na sisi tunaenda kumwambia mama kwamba kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere hauna deni.
Asante sana. Tunashukuru sana.
Asante.
Karibuni sana.
Asante sana.
Ama kweli Tanzania inapendeza, ilani ya chama Rais Samia anatekeleza.